Hello, mambo zenu, karibuni sana kwenye channel yangu. Kwa majina naitwa Dr. Fatma Salim. Jamani, leo ningependa kuzungumzia kuhusu sababu zinazochangia wanawake wengi kuingia kwenye usago ama kuwa masago, sijui kama ndio maneno sahihi ya kuyatumia. Kabla sijaendelea, ni waombe tafadhalini musubscribe kwenye hii channel yangu ili muweze kunipa boost. Jamanini, msichana wenu, mwanamke wenu, mama wenu anahitaji msaada wenu, na msaada mkubwa mnaweza kumfanyia ni kubofa hicho kibonyezo cha rangi nyekundu kilichoandikwa subscribe, ndio uwe ukipata taarifa wakati wowote ninapo tuma video mpya. Vile vile jamanini, kuna kibonyezo chingine hapo kinachoonesha dole gumba lililoelekea juu. Hilo ni la kusema kuwa umeipenda hii video. Tafadhali msisahau kukibonyeza nacho pia ili kunipa support na kunipa morali ya kufanya hizi video. Bali na hapo, kwa wale ambao washafanya hayo tayari, na washukuruni sana kwa sababu nipo hapa kwa ajili yenu. Nyinyi ndio mnaoniweka hapa. Bila ya nyinyi, bila ya upendo wenu nisingeendelea kuwa hapa. Na vile vile mnapo comment, mnapotuma maswali yenu, ndipo ninapopata motisha au ninapopata morali wa kuyafanya haya mambo. Asanteni sana. Vile vile naomba ni waombe msaada wenu. Niko na koligi wangu ambaye mtoto wake amepatikana na maradhi makubwa sana yanayohitaji pesa nyingi sana. Ningeomba jamani mumchangie, nitaweka namba yake ya M-Pesa hapo, ama namba yake ya bank account ambayo mnaweza kutuma hela ili kumsupport. Inahitajika pesa nyingi sana, milioni 1 ya dola, dola milioni 1. Unafikiri hiyo inaweza kuwa ni pesa ngapi za Kikenya ama za Kitanzania ama za nchi nyingine? Tafadhali nionesheni upendo wenu. Maradhi hayampati mtu mmoja, huyu anahitaji msaada wake. Mtoto msichana ni mdogo kama mnavyomwona. Tafadhalini msaidieni kaka yetu na yeye ili aweze kumsaidia mwanawe. Ukiwa mzazi ukipatikana na jambo kama hili alafu huwezi kumsaidia mwanawe, unakuwa tena unakufa moyo, yani unakuwa tena basi tu. Kwa hiyo nawaomba kwa hisani zenu muchangamkie jambo hili ili tuweze kumsaidia kaka yetu huyu anayeitwa Daktari Muiz kwa ajili ya kuwa hana uwezo huo na mtoto wake anahitaji, na pia dawa hiyo inayohitajika inahitajika kwa haraka sana. Bila ya hivyo basi huenda ikaleta matatizo zaidi ama akamkosa mtoto wake, na si jambo zuri kumfikia mzazi wa aina yoyote. Basi tuendelee mbele na mada yetu ya leo, na mada yetu ya leo ni kuhusu sababu zile zinazochangia mambo ya usago. Kulingana na experience yangu, kulingana na utafiti wangu, nimekusanya list ya mambo saba ama sababu saba zinazo zidisha ama zinazochangia kwenye kuleta mambo kama haya ya usago na nini na nini. Naona tusiwe wepesi wa kuwakagua wenzetu na kuwachambua, kwa sababu watu wanakuwa na sababu tofauti tofauti mbali na zile za uraibu. Kuna watu ambao ni waraibu wa mambo haya, lakini wengine wengi inakuwa tena wapo na sababu ambazo zinazowachangia na kuwapelekea kufanya mambo kama haya. Na kusaidia ni pale ambapo tutahakikisha kuwa sababu kama hizi tunazipunguza, ili zisiwe zinachangia katika mambo haya. Sababu ya kwanza ni sababu ya kuwa kutokuwa na maelewano ndani ya majumba. Unakuta baba na mama wanachambana mbele ya watoto, wanapigana mbele ya watoto. Sana sana unakuta tena basi mama anakuwa anapigwa mbele ya watoto wake, mwanaume anampiga mke wake mbele ya watoto bila kujali uwepo wa watoto, na vile vile anamtukana ama anamkashifu Basi watoto kama hawa wanakuwa wenye walikulia na mambo kama yale, inakuwa tena hawana hamu ya wanaume, inakuwa hamu imewatoka, wanaona tu wanaume ni watu ovyo, wanaume ni watu wa vita na nini na nini, basi wanajipata wako na faraha ama wana umakinifu kuwa na mwanamke mwenzake kuliko kuwa na mwanamume, ambalo ni jambo la kusikitisha sana. Sababu ya pili ni ile wasichana wetu wa kileo, kulingana na zile culture zetu za kuwa tunaangaliana sana, tunafuatiliana sana mambo na ubikira, mambo na virginity tunayafuatilia kwa sana, inakuwa tena mtu akipatikana hayuko bikira inakuwa tena ni aibu kwa familia na nini na nini. Kwa hiyo wazazi wanakuwa wanakaza sana, ama mashangazi wanakuwa wanakaza sana, manyanya wanakuwa wanakaza sana, wanataka watoto wao wapatikane mabikira. Kwa hiyo kwa ajili hiyo na watoto wanakuwa hawataki tena kuwakwaza famili zao, hawataki kuonekana kuwa ni wenye aibu, basi wanakwenda wanafanya ngono kwa kupitia njia ya nyuma, njia ambayo iliyoharamishwa, lakini inakuwa tena hawana budi ila kufanya hivyo kwa sababu ndio hamu zimewazidi tena na hawana namna nyingine, basi inakuwa tena wanafanya mambo yale. Watoto kama hawa wakishakuja kuolewa, anaolewa ndio anapatikana bikira, lakini nyuma yuko wazi, na akiona tena pengine sasa apatikane na changamoto zingine kuwa yule mwanamume hamridhishi na nini na nini, basi anakuwa tena anakwenda kwa swaiba yake ambaye wameshibana sana, ama yoyote yule ambaye anakuwa anamsikiliza. Na huwezi kujua, dunia iko na watu wengi sana, kuna changamoto nyingi sana. Anakwenda anapatana na shoga yake ambaye anamkaribisha kwenye mambo kama haya, basi anakuwa ana uwepesi zaidi kwa sababu ni kazi ambayo alikuwa ashaizoea, unaona. Na kwa sababu yupo ndani ya ndoa haizi tena kurudia mambo kama haya, inakuwa tena basi anaingia kwenye usago, kwa sababu ni kitu ambacho wanafanya ni kama ni siri. Sasa inakuwa ni siri yao, huku hapati kuridhishwa ndani ya nyumba, lakini anapata mwingine mwanamke mwenzake ambaye anamsaidia. Na kwa kweli sie tunakuwa yani tuna vipaumbele mikusanyiko ya wanawake. Unajua ameenda kwa shoga yake. Mwanamume yuko radhi asikie mke wake kenda kwa shoga yake wa kike kuliko kumuona pengine na mwanamume mwingine, ama kumuona anazungumza na mwanamume mwingine, ama kuenda mahali kwingine. Kwa hivyo akisikia tu yuko na shoga yake Fatma, basi anajua mambo yapo mazuri, kumbe mambo yanaharibika. Unaona? Sababu ya tatu ni wanaume kutokuwa na uwezo wa kuwaridhisha wanawake, kuwaridhisha wake zao. Unakuta msichana ameolewa ama mama ameolewa, lakini kwenye ile ndoa anakuwa haridhishwi. Ndio hivyo, msichana anakuwa haridhishwi kwa sababu moja au nyingine. Mwanamume anakuwa pengine ana udhaifu kulingana na maradhi, ama pengine kulingana na uraibu, ama kwa sababu moja au nyingineo. Kwa hiyo inakuwa hawezi kumridhisha mke wake, na kitu kinachouma zaidi ni kuwa mbali na kuwa hamridhishi mke wake, wala hajishughulishi katika kutafuta matibabu ama pengine kuacha yale mambo yanayompelekea akawa hamridhishi mke wake. Anakuwa yupo yupo tu pale, watu wanaishi kama kaka na dada, ambao ni mambo ya kusikitisha. Sasa mwanamke kama yule inakuwa hapati ile kushughulikiwa vilivyo, inakuwa tena basi anakwenda kwa mashoga zake, na katika kujieleza na nini na nini, basi tena inakuwa tena na yeye anaingizwa kwenye chama kama hichi, anakuwa anapata furaha mahali kwingine, kinyume na vile inavyotakikaniwa. Anakuwa yani inakuwa ni wepesi kuridhishwa na mwanamke mwenzake kuliko na mume wake ndani ya nyumba. Kwa hiyo wanaume inakuwa pia wanachangia sana sana, ikiwa ni maradhi, pengine labda kuna dawa ambazo mtu anatumia zinamfanya hivi, ama pengine tu basi ndio maumbile yake, anakuwa hana zile nguvu na ama pengine kwa sababu kuna uraibu fulani ambao mtu anautumia, basi unampelekea kuwa namna hii. Yule mke anakuwa hapati maridhia, hapati kuridhika, basi tena inamlazimu kwenda kwa mashoga zake na kutafuta usaidizi, na ndipo anapoingizwa kwenye chama kama hicho, inakuwa tena na yeye anapata usaidizi kimya kimya. Sababu nyingine ya nne ni pale ambapo mwanamume si kuwa hana nguvu, lakini ni mzembe tu, ni mzembe.
Yani yeye ni mvivu wa kufanya haya mambo, akifikiria tena ukishafanya mambo kama hayo, kama sisi kama kina sisi watu ambao lazima ukishamaliza kufanya kitendo hichi cha ngono tena uende ukaoge janaba ukafanya nini, yani kunakuwa kuna hatua fulani ambazo mtu anatakana azifanye. Basi anakuwa ni mzembe tu, akifikiria tena nende nikaoge tena iwe maji baridi ama vipi. Unaona anajikuta ni mzembe na hataki kufanya haya mambo. Ama kachoka kazini, amechoka, basi anakuwa tena ametoka kazini kule ya watu walioajiriwa, lakini hii yake aliyojiajiri mwenyewe inakuwa haipati kipaumbele. Anakuja amechoka, basi tena inakuwa tena mimi ndo nimechoka. Basi nakuwa tu yeye anachoka choka, nimetoka kazini, nimefanya kazi, wewe unaona tu mimi naenda kukaa huko, mimi niko na shughuli nyingi nafanya, nikija nyumbani nimechoka, nikishakula nini nataka nilale nipumzike. Ndiyo, lala, pumzika, haukataliwi kuwa umechoka. Pumzika jisaji moja, masaa mawili, mshughulikie mwenzako naye aridhike. Ukumbuke ama anapitia changamoto nyingi sana. Pengine kuna jirani hapo anamkwezea macho, pengine sokoni akienda huko kuna mtu anamsumbua, anajikaza, anajaribu sana asikuasi, asikudhulumu, lakini tena na wewe pale unapokuja nyumbani unakuwa tena humshughulikii vilivyo, na kuchelea ile aibu ya culture na nini, itakuwa tena mwanamke anadangadanga na nini, basi tena ndio anajikuta mwepesi sana kushirikiana na wanawake wenzake wanaosaidiana kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo uvivu ama uzembe wa wanaume nao pia unachangia, Iwe ni pengine labda pengine mtu hamu imemtoka ya yale mapenzi, hamtamani yule mwanamke kwa sababu mmoja au nyingineo inayomfanya yule mwanamume akazembea, basi tena inasababisha mwanamke kwenda kinyume na vile inavyotakikana, kujikuta kwenye makundi haya ama magenge haya ya wanawake wanaoridhiana. Sababu nyingine ni pale ambapo wanawake wanakuwa wamo kwenye mambo haya ya uraibu. Mtu anatumia vibugizi, anatumia wanaita nini hiyo jaba, miraa, mongoka, yani inakuwa mtu kuna bidhaa fulani anazitumia. Hizi bidhaa zinakuwa athari yake inaanza kuonekana pale ambapo mtu amezoea, unaona kutumia vitu kama hivi. Sasa anakuwa anapata ushawishi fulani hivi, anakuwa hayuko yeye mwenyewe. Kuna wakati akisha wanasema anapandishwa stimu kama hivyo, anapandisha stimu, nakuwa tena basi pale wapo wenyewe wanawake kwa wanawake na wengine ambao wanakuwa ndio shughuli zao kama hizi, basi wanaziintroduce kwa wenzao. Yaani inakuwa tena inakuwa wepesi, manake pale mtu yuko under influence of medication, influence of drug, yani anakuwa yale madawa yameshamuingia ama ule uraibu umeshamuingia, hayupo yeye mwenyewe mwenyewe, nakuwa tena pale ana ndani yake akili si yake tena, kama kusema kama hivyo, akili inakuwa si yake tena. Basi pale anapata wenzake wanamshawishi, wanamuingiza kwenye mambo kama hayo, yaani inakuwa ni wepesi. Ndio mambo yanayochangia uraibu. Ukiwa katika uraibu unakuwa tena unapata wepesi wa kuyafanya haya mambo, manake akili inakuwa sio yako. Kwa hiyo hili nalo ni jambo lingine ambalo linachangia kwenye shughuli kama hii. Sababu ya tano ama ya sita ni pale ambapo wengine wanakuwa wanashindwa kutofautisha baina ya mapenzi. Kuna mapenzi aina tofauti, mapenzi ya mwana kwa mama, mapenzi ya mwana kwa baba, mapenzi ya kaka kwa kaka, mapenzi ya dada kwa dada, ya mtu na rafiki yake na nini. Mapenzi kama haya yanakuwa saa nyingine yanakuwa yamezidi kiasi, in a way, yani inakuwa tena basi mtu anakuwa hawezi kukaa bila shoga yake, unaona, anampenda shoga yake, wanaelewana, yani wanafahamiana kweli, wana shida za kufanana, basi tena inakuwa tena yani mapenzi yanazidi, mapenzi haya yanazidi kiasi cha kuwa yanakeuka, yani anajikuta tu yeye yuko free sana na shoga yake, inawapelekea mpaka hata wanafanya kitendo hichi cha ngono na wanajikuta tu wapo sawa. Kwa hiyo mtu ambaye anashindwa kutofautisha huu ni urafiki wa vipi, haya ni mapenzi ya vipi, Inakuwa tena basi anajikurubisha kwenye mambo kama inakuwa, yani anapata wepesi sana kushughulikia jambo kama hili, kuingia kwenye mambo kama haya, kwa sababu hawezi kutofautisha baina ya mapenzi. Unajua Kuna watu ambao anaelewa fika kuwa haya ni mapenzi ya kirafiki tu, huu swaiba yangu, yaani tunachukuliana poa tu, basi mwisho wake ndo hapo tunanunuliana magauni, tunavaliana magauni, tunapeana zawadi, yani inakuwa tu ni kitu cha kawaida. Lakini ikija upande wa ngono, najua nina mtu wangu ambaye ndio anayenishughulikia, niko na bwanangu, kwa hivyo narudi naenda kule kufanyiwa. Lakini sasa unakuta wengine hawawezi kutofautisha mambo kama haya, inakuwa tena yeye yale mapenzi yake ndo anayachukulia, ndo sasa tena ule sasa inakuwa mmoja ni mke mmoja ni mume, na kumbe wote ni wa jinsia moja. Anachukulia ule shoga yake yani ndo poa sana, yani mpaka inakuwa wanafanya hivi vitendo na anajikuta tu yupo kwenye furaha na mambo kama hayo. Sababu ya saba ni pale ambapo inakuwa mtu ana udhaifu wa dini. Yaani inakuwa pengine dini ziko tofauti na kuna dini ambazo haziruhusu mambo kama haya. Sidhani kama kuna dini ambayo inaruhusu mambo kama haya, lakini unajua siku hizi kuna dini nyingi sana mpaka zile za kishetani pia zipo. Lakini sasa kama ukija kwenye dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, unakuta mambo kama haya hayakubaliwi. Lakini haimaanishi kuwa Waislamu ama Wakristo ama wa dini nyingine hawamo kwenye mambo kama haya. Unakuta Waislamu wapo ambao wanafanya mambo kama haya na Wakristo vile vile wapo ambao wanafanya mambo kama haya. Sasa ni vipi mtu ambaye ana dini yake aingie kwenye mambo kama haya? Ndio pale inapelekea kuwa mtu pengine ana udhaifu wa dini. Mimi sitaki kuzungumzia sana kuhusu dini kwa sababu mimi siye shekha, wala si mahali pangu pa kuzungumzia. Mimi sina elimu kubwa hivyo, lakini kwa ile elimu yangu chache ambayo niko nayo naona inakuwa ni udhaifu wa dini. Manake pale ambapo unapomuogopa Mungu wako na kuna vitu ambavyo mtu amekatazwa kuvifanya alafu wewe unavifanya na unachukulia poa tu, hasa ikija kwenye haya mambo ya zinaa, mambo ya Nabii Lut. Asanteni sana wapenzi wangu kwa kunisikiliza. Natumai mumejifunza mawili matatu kutokana na haya. Tafadhalini msisahau kusubscribe na vile vile kuipa hii video a thumbs up, na kama una swaiba yako unaona haya mambo yanaweza kumfaa basi msambazie. Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Nice time.